Mwenyekiti na meza kuu, kwanza niseme asante kwa Mwenyezi Mungu aliyenipa kibali cha kusimama leo hapa mbele. Lakini nishukuru chama changu na jumuiya yangu katika wagombea tuliokuwa tumeomba, wakaona mimi pia ninafaa jina langu kurudi kuja kuomba nafasi hii ya ujumbe wa Baraza Kuu Wanawake Taifa. Wanawake oye! Songwe oye! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwa majina yangu ninaitwa Neema Ali Nzoa, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Songwe, ninaishi wilaya ya Mbozi. Nimesimama mbele yenu leo, nimepata kibali hiki kwa Mwenyezi Mungu kuomba nafasi kwenu, mniamini, mnitume niende nikawatumikie kupitia nafasi ya mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake mkoa wa Songwe. Nafasi hii ni moja, wanawake tuliomba wengi na wote tulikuwa sawa, wote tulikuwa na sifa. Majina yakabahatika kurudi matatu, nafasi ni moja. Ninakuja mbele yenu mimi kama Neema. Ninaomba mnibebe wanawake wa Mbozi, naomba mnibebe wanawake wenzangu. Siwezi kusema nina uzoefu ndani ya chama, ila nimelelewa ndani ya chama, nimezaliwa ndani ya chama, nimeshika nafasi kadhaa ndani ya chama. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa Tawi, nimekuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana kata ya Vwawa, nimekuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wilaya ya Mbozi, nimekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi, nimekuwa meneja kampeni za mbunge wa jimbo la Vwawa 2015, nimekuwa katibu wa mbunge wa jimbo la Vwawa 2015 2020, nimekuwa mjumbe wa baraza la wanawake mkoa wa Songwe kutoka UWT kwenda kuwakilisha wazazi kutoka 2017 na hatimaye leo nakwenda kuitoa nafasi hii. Ninawashukuru sana kwa ushirikiano mlionipa. Nina sababu moja kubwa ya kuomba. Niko tayari kutumika kwa sababu kwanza nina nguvu, lakini ni mwepesi wa kukimbia, lakini ninajua miiko na maadili ya chama hiki. Wanawake, naomba mnitume. Sina cha kuwapa, ninaomba mnikopeshe imani, niwatume, niwarudishie utumishi ulio mwema. Nipo tayari kushirikiana na nyinyi kwa umoja wenu. Kilio kipo kufika kwenye makata. Ndugu zangu, nina nguvu, nina uwezo wa kufika kwenye makata kwa kushirikiana na nyinyi, ila tu mtakaponipa nafasi hii msiniache peke yangu.
Omba mjumbe, dakika zimeisha. Naomba maswali. Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Mjumbe, omba kura.
Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu, kwa unyenyekevu mkubwa ninaomba kura mbele yenu ili niweze kuwa mwakilishi wanawake kwa nafasi ya ujumbe wa baraza. Wanawake, mama zangu, dada zangu na wenzangu tunaolingana umri, kwa unyenyekevu mkubwa, Mbozi, Momba, Ileje na Songwe, niko tayari kuwatumikia wakati wowote. Ninaombeni kura mama zangu, nipo tayari kwenda popote, nipo tayari kuja popote mtakapoishi.
Mjumbe, muda.
Ninaomba kura zenu na Mungu atangulie mnapokwenda kupiga kura. Amen.